Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne, Machi ya tarehe 10 mwaka 2020, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tunaanza leo na gazeti la Uwazi. Uwazi kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba DPP kupasua jipu skendo ya Rugora. Okay. Inatisha, amchinja mkewe mwenzie kwa panga kama kuku. Okay. Alikuwa na ujauzito wa miezi 8, mume wao ashangaa. Okay, naam. Tugeuza nyuma gazeti la Uwazi upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Koffi Olomide ng'ombe asiyezeeka maini. Habari picha yapo. Okay, azikwa kaburi la siku 53. Okay, habari picha yapo. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kikao cha wachezaji Simba chaibua mapya baada ya ushindi, mkwanja wa Yanga balaa, Manara awapigia saruti, Matecha mchezaji bora wao. Okay, kombola la kuombea mkopo, hiyo kombola la Morrison hiyo kwenye faulo ile. Okay. Kesho Jumatano ni Simba vs Singida United saa 10 jioni. Okay, Edo Simba iliingia na mabao 6. Okay, tugeuze nyuma gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti leo upande wa michezo ya burudani nyuma inatujuza kwamba huluma, picha ya kwanza ya Ronaldinho akiwa rumande hadharani. Yapo habari picha. Mchezaji wa zamani baada ya kuvuka kwenye kituo na cha airport akiwa na passport feki, okay, akiwa mikononi. Okay, ni tuende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele inatujuza kwamba baada ya siku 735 hukumu ya kesi kina Mbowe leo. Okay, polisi Mangula amelishwa sumu. Okay, Mangula upelelezi wake semekana amelishwa sumu. Mawaziri wa afya Sadiki wajifungia kujadili corona. Aha, okay. Tugeuze nyuma gazeti la michezo Nipashe upande wa michezo ya burudani natujuza kwamba mapato Simba Yanga yaanikwa. Okay, email afunguka alipoibamba Simba, lakini akata tamaa kutoa ubingwa na kuweka wazi malengo yake ni kumaliza katika nafasi pili. Okay. Na tuone gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele inatujuza kwamba askofu awatawala watakaowania uongozi kujiandaa kisaikolojia. Ruwasa yaagiza viongozi wazembe kufukuzwa kazi. Korona ya ua mtalii mmoja barani Afrika. Waziri mkuu anusurika kifo katika shambulio la bomu. Okay, polisi Dar es Salaam, mwili wa Mangula una sumu yagundulika baada ya uchunguzi uliofanyika alipoanguka ghafla. Kazi iliyobaki ni kujua lingine. Mambo sasa atoa onyo kwa wahusika. Okay, Lukuvi apata dawa ya mchwa Wizara ya Ardhi. Okay, vigogo 8 Chadema kusuka au kunyoa leo. Okay, tuangazie Majira upande wa michezo natujuza kwamba Kariakoo Derby yaingiza milioni 545 taifa, yazidi mzunguko wa kwanza. Okay, Mo awataka tena Yanga, kocha awaomba radhi mashabiki. Okay, tuende katika Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele natujuza kwamba hukumu ya Mbowe vigogo Chadema leo. Okay, polisi Mangula aliwekewa sumu kwenye chakula. Habari picha yapo. Okay, Sato wa kufugwa Tanzania hawana ugonjwa. Okay, mawakala wa fedha za simu kubanwa. Okay, tuende gazeti la michezo Habari Leo upande wa michezo wa burudani natujuza kwamba ushindi wampa jeuri social. Okay, Yanga yaifunika Simba kimapato. Simba wajifariji wajipanga upya. Okay, gol yashinda dabi ya mashemeji. Okay, gol hiyo yashinda dabi ya mashemeji. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwanza mbele hapa natujuza kwamba Mangula akutwa na sumu mwilini, aanguka baada ya kikao cha kamati kuu CCM, akarazwa ICU Muhimbili. Polisi wasema wanawasaka wahusika ndani nje ya nchi hadi kieleweke. Okay, naam.
Michango shuleni yarudi kwa sura tofauti. Okay, atakayejitolea kuambukizwa corona kupewa shilingi milioni 10. So mchezo tena. Gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani tujuza kwamba Mbeya City mbao ni vita ya mabao ligi kuu, kilichoibeba Yanga hiki hapa. Okay. Aha. Tuende gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu, kurasa za mbele siku ya Jumanne leo inatujuza kwamba uwekezaji dhamana za serikali waongezeka. Kocha Zidane nitastahili kutupiwa lawama. Okay, maswali 10 sumu mwilini mwa Mangula. Okay, polisi vyombo vya ulinzi waanza uchunguzi. Okay, hapa natujuza kwamba wajawazito waonywa uraji udongo Pemba hizo. Aha, hukumu ya Kinamboe kutolewa leo. Okay, tugeuze nyuma gazeti la Tanzania ili upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Kerin Jan Travis Scott wamerudiana. Aha. Kariakoo debe lio Yanga mbinu zilizowabeba Simba walikuwa bora. Aha, okay. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele hapa natujuza kwamba wanaozusha kuingia corona sasa kukiona. Okay, CCM yafunguka taarifa Mangula kulishwa sumu. Kamanda mambo sasa afafanua ilivyokuwa uchunguzi wa shika kasi kuwanasa wahusika. Okay, vigogo wapigaji benki sasa washikwa pabaya. Okay, tugeuze nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani najuza kwamba msimamo wekundu hao wa Msimbazi wanaongoza ligi kuu Tanzania bara, siri ya kichapo Simba hadharani. Okay, Yanga noma yaingiza shilingi milioni 545. Okay, email aipoza Msimbazi. Email aipoza Msimbazi. Twende katika Tanzania Daima, sauti ya watu, siku ya leo kwa mbele natujuza kwamba kwenye siasa watuhumiwa utapeli wapandishwa kotini. Aha, mahakama hiyo, gari la waziri mkuu lalipuliwa kwa bomu. Kwenye michezo Simba Yanga zaingiza bilioni 1. Taarifa pale ukurasa wa 24. Nani kamlisha sumu Mangula alianguka ghafla kwenye ofisi za CCM, polisi anza uchunguzi. Okay, ni hukumu ya kihistoria, vigogo 8 wa Chadema hatima yao leo. Okay, Lukuvi atokomeza uraji wa maofisa ardhi. Okay, Makonda aibua jambo jipya ni lipi? Taarifa yote pata katika kurasa wa 8. Okay, twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, pale mchezo burudani, juza kwamba Yanga Simba zaingiza bilioni 1 VPL 2019 2020. Okay, naam. Sven awatuliza Msimbazi, email maneno nje Yanga. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndiyo magazeti nilikuletea siku ya leo, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, au kwa Kiswahili kama umesearch simu yako kimeandikwa fuatilia. Okay, bonyeza hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV. Na asanteni sana, na watakia Jumanne njema na tulivu.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.